Mimi ningependa kuambia kwamba ile kambi ingine venye unaona vijana wameniambia nikwambie ukweli, huko tunachukua tu pesa tulipe nayo fuliza na bado tunafuliza. Hiyo mchezo tumechoka nao mzee. Saa hii nataka nikupeleke na rada. Nataka nikwambie vijana wamesema kwamba unaona wamejaa hapa. Hii yote ni mbogi ya Nairobi. Na imeniambia nikuongeleshe kwa lugha ya mtaa. Na wameniambia usipoelewa kidogo uone Malala akupeleke na rada. So Malala, kazi kwako. Tumechoka mzae. Mimi nakwambia tunaamka asubuhi unakopa thao, unaenda unachukua huko kwa ule mtu mwingine unalipa unakopa. Hiyo kazi tumekataa. Hapa hivi tumeona leo umesema 22 slots ni zetu. Mimi nakuashua hapa vijana wako na wako na brains. Hapa kuna watu kwa madegree, ma masters, hapa kuna wengine hata tulikuwa tunaongea na Mlama tunataka tufikirie venye tunaweza tafuta PhD kama hiyo ndio inahitajika tupate kazi. Mimi nikianza kusoma niliambiwa education ni free, lakini nikalipalipa vitu kadhaa. Sasa mimi nataka wewe wale wenye wameanza kusoma sasa hii 2022 juu tushakwambia hii mbogi unaona hapa ule ni Wabude wamesema hao ndio watakuwa nakufungulia Statehouse gate. Hakuna story ya mtu mwingine kukuja hapo kuvuruga. Vijana wako tayari na wamesema ukiingia tunataka education ikuwe free, tunataka tu create job sababu tumechoka kutumika. Na kitu ingine kwa campaign trail yako vijana wako tayari. Na ndio hata leo tumenyeshewa, tulifika hapa saa 1, tumenyeshewa na tunakungoja na bado tutakusindikiza. Na kenye tunataka utufikirie na tunajua utatufikiria. So wewe jua 2022 tutaenda kuapisha Lamu, tukulete Statehouse Nairobi. Na tena ikiwa ngori sana kuna Statehouse yetu pale Kakamega. Malala atafanya kweli. Ni hayo tu.